Actually brought. I was
Ni katika makao makuu ya chuo cha utafiti wa misitu KEFRI katika eneo la Muguga, kaunti ya Kiambu, ambapo serikali kupitia idara hiyo ya utafiti imezindua bakteria itakayotumika katika kuangamiza mimea vamizi ambayo inaharibu misitu ili kusaidia kuwafikia asilimia 10 ya misitu humu nchini ifikapo mwaka wa 2022. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, katibu mshirikishi katika Wizara ya Mazingira Mohamed Elmi ameweka wazi kitita kilichotumika na serikali ya Kenya kufanikisha mradi wa ujenzi wa kituo hicho.
Hii ndio mtindo mpya ya serikali. Ile kitu muhimu sana, hatuongojei wafadhili, tunatumia pesa yetu ya wananchi ya ushuru.
Aidha, Elmi ameeleza umuhimu wake katika uhifadhi wa misitu na hata sekta ya kilimo.
Miti nyingi ambaye zinapata madhara ya insects kama ama pests, na hii itasaidia kutoa hiyo pest ambayo inasumbua mahindi yetu, na hiyo insect ambayo inaletwa next week itatumika kutoa hiyo dudu.
Kauli yake ikiungwa mkono na katibu katika wizara hiyo Chris Kiptoo.
If there are diseases and you don't manage them, even if you do the other things, it will be a problem. So investing in disease management is very key. And we think this facility is not enough. We could actually do across every county or at least region.
Kwa upande wake, mtaalamu anayeongoza shughuli za utafiti katika kituo hicho na pia ndiye mkurugenzi mkuu wa KEFRI tawi la Mlima Kenya, Daktari Eston Mutitu, ametaja uzinduzi wa kituo hicho kama moja ya suluhu kudhibiti wadudu wanaoharibu miti, hivyo kutatiza azimio la serikali kuwafikia asilimia stahiki ya misitu kote nchini kabla ya kipindi kilichowekwa.
Is going to serve particularly the forest industry when we have pest diseases that we can actually be able to control using natural enemies.
Paul Njau, Runinga ya K24, Wikendi.